Kwa majina naitwa Athman Ruben Bemalaika, ni mkazi wa Mtomondoni Katoliki Skimu. Kuna ile shamba yetu pale junction, hiyo junction ya Katoliki na kwenda kwetu training. Sasa tulikuwa tunafanya succession ya kubadilisha ile shamba ya nyanya ambayo ni nyanya yetu, ni marehemu, unaona, ambayo tulikuwa tunataka kuibadilisha irudi kwetu kwa ile shamba. Lakini baada ya kuwa tunaendelea na ile program ya kubadilisha, kuna msichana alikuja pale siku ya Jumanne wiki ambayo imepita. Alipofika pale alikuja na watu 30 na maskari pale, wakaanza kujipimia pale. Nikawafuata nikauliza kunaendelea nini, mbona sisi hatujui, unaona. Ikabidi wakasema nyinyi tulieni hivyo hivyo, unaona, sisi tuliuziwa, kwa hivyo tulieni hivyo hivyo. Tukamwambia sasa nyinyi mtajipimia vipi wakati sasa sisi ndio wenye mji, ni mpaka mtufate sisi, unaona, tuwe tutakaa chini tuongee, tujue kama mko na makaratasi, title mko nazo, ndio tuwapate shamba yenu, unaona. Lakini ni kwa nini mnakuja mnajipimia shamba bila sisi wenyewe, unaona? Ikabidi sasa pale tulivyoongea nao tukachana nao pale, kwa sababu sasa walikuwa na maskari pale, ikabidi tukachana nao. Sisi ikabidi tuanze kufuatilia, unaona, tukaanza kufuatilia ile kesi ya wale, unaona, ambao walikuwa na dini ile shamba pale. Bidi tukaenda kwa wakili, tukatafuta wakili, unaona, tukamweleza shida zetu kuhusiana pale mahali, unaona. Ndio akasema basi mimi nitawasaidia, unaona. Ndio tukabidi tukafanya hiyo process ya kutusaidia mpaka sasa tumemaliza ile kufanya hiyo process ya kutengeza hiyo, kufanya hiyo process ya title, unaona. Ndio sasa wale wanakuja na maskari pale wakutishia, wanasema nyinyi ondokeni, unaona, hapa sio kwenu, unaona, hapa sio kwenu, hapa tulinunua, unaona. Tukamwambia basi sisi kama nyinyi mlinunua, njoeni na title tukutane huko mbele mbele tuone title, unaona, mko nazo, unaona, ndio tuwe tutakaa chini tujue mlizipata vipi, unaona, ndio tuaganye ile sehemu. Lakini yule mwanamke ametumia kibavu, kwa sababu yeye anasema aliuziwa na hatujui aliyemuuzia ni nani, unaona. Sasa anatumia kibavu, anatuhangaisha, hatutukae nyumbani, ni sisi tunakifika nini, yani hatulali kabisa, tunakimbizwa na mapolisi kila mara, si usiku si mchana, kuna shinda mapolisi, unaona, hapo nyumbani tunashinda mapolisi hapo nyumbani kutukimbiza tu huku na huku, hatuelewi shida nini, unaona. Ndio tunaamua sisi mtusaidie kwa hili jambo, serikali watusaidie kwa hili jambo, tunataka haki ifanyike, haki ifanyike, unaona, maana ile ni shamba ya marehemu nyanya yetu.
Alikufa 2003.
Alikufa marehemu ambaye anaitwa Mbodza Jacob Mwarandu, ambaye ndio tunataka kufanya ile succession ambayo tufanye urithi kwetu sasa, unaona. Lakini tunataka usaidizi.
Ya, la kuongezea mimi naitwa Faki Ruben Mwarandu. Ya, na ile shamba Mtomondoni Catholic Scheme. Pale ni kwa nyanya yetu ambaye sahihi ni marehemu, alikufa 2003, ambao hata mimi mwenyewe wakati huo nilikuwa bado na miaka 7. Na sahihi cha kushangaza tumeona watu wanakuja pale nyumbani kujipimia ile shamba bila madhumuni yoyote ya familia, haijui kuwa ni kitu gani inaendelea pale. Na sasa wale maskari sasa wameanza kutumia watu vibaya, kwa sababu sasa yani kama wanasema sisi tunatishia watu na mapanga na hadi ni nyumbani kwetu na mahali sisi tunaishi, tutatishaje mtu na mapanga na ni nyumbani kwetu? Ingekuwa tunaenda kwao tukiwatishia huko kwao nyumbani, Hiyo ingesemekana basi sisi tuna makosa. Lakini nyumbani kwetu, imagine nyumbani hata familia yetu iko hapo, lakini sasa sisi wanaume wameanza kutuhangaisha, hatukai na amani.
Hatukai na amani kabisa.
Unaona, hatukai na amani kabisa pale nyumbani.
Sa
Hatujui sasa hii mwelekeo inaenda vipi, unaona? Na hata sisi bado tunafanya succession ya urithi sisi wajukuu. Basi kama kuna mtu pengine aliuziwa, akuje na documents, tuje tukae chini, tukague documents zake, title deed yake, tumwachie shamba na uhaki.
Title deed.
Lakini kama hakuna documents zozote, ni angojee kwanza tufanye succession, alafu sasa mambo mengine yafuatilizie. So tunaomba serikali muingilie kati na hili jambo, kwa sababu tumezulumika kitambo tokea mababu zetu, manyanya zetu wamedhulumiwa toka kitambo, hata walikufa walienda mbele za haki, unaona, bila kujua mwelekeo ni gani.
Mpaka ninio court order imetoka.
Sasa kama hao walienda, sisi wajukuu sahi tufanye nini? Kama hapo nyumbani tunaambiwa tuondoke, na polisi wanasema hapo nyumbani tuondoke, twende tukanunue shamba. Sisi tuko na pesa gani ya kwenda nunua shamba sahi wakati hizo kazi zenyewe zinakuwa ni problem? Tutaenda nunua wapi shamba sahihi? Tunaomba serikali muingilie kati ili jambo muliangalie. Mambo na kuhangaishana hangaishana si mambo mazuri. Watu ukaa chini na kuelezana kunaenda hivi ABCD ABCD. Kama kuna mahali kumekoseka kurekebishike.
Kabisa.
Lakini si mambo na kuhangaishana, tunaambiwa sisi tunawatishia na mapanga.
Sahii tuko juu juu, tunaambiwa tumevunja ukuta
Nyumbani kwetu, mahali kwetu sisi, tunahangaisha, tutaenda vipi mtu tukamtishia na mapanga nyumbani kwetu? Sisi mali tunakaa tena tutishe mtu na mapanga na ni nyumbani kwetu. Watu wameingia wamekuja pale kujipimia bila ruhusa ya mtu, bila ruhusa ya family. Utakujaje tayari uje ujipimie? Mimi nitoke hapa niende kwa shamba ya mtu nikajipimie? Si unaona hiyo tayari hiyo ni makosa? Na isitoshe court order ilitoka. Wakaambia wasimamishe.
Wanasema sisi
Na kwa nini sasa hawakusikiza court order ambao sasa tayari yao wamekosea sheria? Ukiona karatasi ya court order lazima usimamishe, ufuatilizie sheria venye zinavyoenda.
tusimamishe.
Unaona? Lakini sasa kwa nini watu wanatumia kifua? Unakuja na maskari, unakuja na maskari hapo, mnakuja kama maskari, mnajenga, mnaweka watu kibao wanajenga pale kwa ile shamba, bila ruhusa yoyote ya familia.
Wanasema sisi tumevunja ukuta
Tumeomba serikali muingilie kati, muingilie kati na hili jambo, mtusaidie, kwa sababu sasa hata sisi wenyewe tunahangaika, tuko juu juu.
kati. Tunaambiwa tumevunja ukuta.
Mabibi zetu wamekaa tu hapo nyumbani, sisi wanaume tunafuata usiku, usiku usiku tunakuja tukuiluziwa kwa mabibi zetu. Hii si jambo mzuri, hii si jambo mzuri kabisa. Haki itendeke. Kama kuna haki itendeke. Kama ni haki yetu ni sawa, na kama ilikuwa ni haki yake pia apate kulingana na sheria venye inavyosema. Sisi hatuna ubaya na sisi hatuwezi tutishia watu na mapanga, kwa sababu sisi wenyewe tunajitafutia. Hata mimi mwenyewe na watoto wangu wadogo wanasoma, wengine nataka niwatafutie hela ya kuwa waende shule, hela ya kuwa wakule. Bibi yangu naye hawa atakula vizuri pale nyumbani. Hasa kama nyinyi mnatuhangaisha na maskari, mnataka sisi tufanye kazi gani? Au tunataka tukae na amana gani?
Wanasema tunavunja ukuta ila hali hatujui.
Hao court order ilitoka na sahihi ukuta uliangushwa jana, hatujua ni nani alikuja angusha ule ukuta, hatujui ni maskari ndio alikuja angusha ukuta au ni wale vibarua wenye ambao walikuwa wameajiriwa pale, pengine hawakulipwa ndio wakaangusha ukuta pale.
Hakuwalipa.
Kwa hivyo tumeomba serikali muingilie kati, kwa sababu sahihi sisi tuko juu juu, hatuna amani nyumbani, tayari hatuwezi fika nyumbani, tunafuatwa na maskari kila time.
Maana saa hii tuko juu juu. Hatufiki nyumbani kabisa.
So ningeomba sana, ningeomba askari hii jambo mlishughulikie.
Ma DCI.
Hakuna sahihi, hakuna kiongozi mwenye ambaye habari zishamfikia. Pengine kama kiongozi mwenye ambaye alikuwa ameanza kuwa na hizi habari kidogo kwa muda kidogo tu, alikuwa ni chifu wa Mtomondoni pale kwa chief. Unaona, huyo ndo alikuwa na hizo jambo, na sasa maelewano ya pale hayakuwa mazuri. Unaona, sisi tulishangaa tu tayari tumepelekwa tumetolewa Tumeandikiwa statement ya kuwa tunamtishia huyo mama na mapanga.
Tunamtisha na mapanga.
Unaona? Sasa hatuelewi kusema ule kweli, hatuelewi kunaendeleaje kabisa, hatuelewi kabisa kunaendeleaje
Serikali iingilie kati hiyo.
Na hata kuenda kwa chifu pia ilikuwa ni kwenda jua huyu mwanamke ako na documents, ako na title ama hana.
kabisa. Au hana.
Mahana
Ile ndio ilikuwa ni programu ya kwa tujue pale, unaona.
Yeah.
Ndio baadaye sasa tukae chini tuongee. Lakini kadri tulivyomvuta tuko pale, kadri tunataka kumuita pamoja, unaona. Lakini sasa kulikuwa na utata kidogo pale, unaona.
wa maelewano.
Yule chifu akatolewa kidogo, unaona. Ndio ikabidi sasa yule mwanamke baada ya kuwa aje kwetu tukae chini tuongee, akachukua pale akapeleka kwa ma DCI, unaona. Kwa ma DCI ndo akachukua wale ma DCI kule, ndo akaja pale nyumbani na force,
Wakaja wakajipimia hapo bila idhini ya familia.
Kutuharass.
wakajipimia, hawana nani, hawana title, unaona.
Hawana title na hawana hata hakuna, ni watu tu
Hawana hata nini watu walanzi wa kupima, unaona. Hakuna, wamekuja tu wenyewe
Wanafanya kujipimia
wamejitolea
kujipimia, unaona.
kinyume na sheria.
Na wanatari wanapima tayari na kujenga tayari, unaona.
kabisa
Sasa hiyo ni kitu ambacho ilitushangaza, unaona. Ilitushangaza tukijaribu kuongea hawataki sisi tuongee nao, unaona.
kabisa. Tunaambiwa tuhame hapo nyumbani tukanunue shamba kwingine
Wanasema sisi nyinyi tulinunua, unaona.
Hiyo si sawa kabisa.
Sisi tulinunua.
Sisi tunaomba haki itendeke, haki itendeke.
kabisa. Haki itendeke kabisa,
Ya mimi yangu ni hayo tu, haki itendeke.
haki itendeke kabisa, na hatutaki vurugu na mtu kabisa, na amani
Hatutaki kudhulumu mtu, hatutaki furugu na mtu. Sisi tunataka haki iende haki. Amani kabisa, maana paka saa hii tuko juu juu, hatufiki nyumbani.
kabisa kabisa,
Tukifika nyumbani tunaambiwa polisi wametoka hapo ma DCI. Sisi hatujui ni kipi tunafukuziwa kwetu nyumbani, na ni urithi wa nyanya yetu, na urithi wenyewe bado hatujaritishwa, ndio bado tunashughulikia.
kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo tunaomba serikali ingilie kati.
Kweli, ingilie kati, ingilie kati.
Mimi yangu ni hayo tu, sina mengi.